Yule ni shetani. Na ndio maana hata Muhammad alizungumza kwamba kumsifu mtu hadharani ni kama kumtukana mwanadamu. Sawa sawa. Mwanadamu ndiyo lile hekalu. Ndani ya moyo wake lazima awepo Mungu, lakini ndani ya mwanadamu lazima neno la Mungu liwepo, ambaye ndiye Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Ili hekalu nitalivunja kwa muda wa siku moja na kulisimamisha kwa siku ngapi? Tatu. Wao wakafikiri lile hekalu aliyokuwa anazungumzia ndilo lile lililojengwa kwa mawe pale Yerusalemu. Lakini maandiko yanasema alikuwa akizungumza juu ya nafsi yake yeye mwenyewe, akimaanisha kwamba bado wanadamu sisi si mali yetu wenyewe. Kwa hiyo ile dhambi ya asili ni kule kutokuwa na Mungu ambako kila mwanadamu anazaliwa nako.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapo bwana na mwanatheolojia Asaf Chibe. Leo tunaendelea na vipindi vyetu na leo tuna kidogo swali ambalo kidogo ni kama controversial fulani, watu linawachanganya, wengine wanataka hata ushahidi na mara nyingi ushahidi huo unakosekana, japokuwa sisi ndivyo hivyo tunavyoamini. Wakristo tunaamini kwamba tunazaliwa na dhambi ya asili. Lakini wenzetu Waislamu wanaamini kwamba binadamu anapozaliwa anakuwa hana dhambi, madhambi anaanza kuyatenda kadri anavyokuwa na anavyoishi na maisha yake. Lakini wanaliturujia wa Roman Catholic wao ndo wanaenda kabisa moja kwa moja wanakuambia hiyo dhambi ya asili tumeipata kutoka kwa Adam na Eva. Ingawa Waislamu wao wanasema hivi vitu kwenye Biblia ni kama vionekane, na sio tu hivyo, ni kwamba kwenye Biblia inaandika kwamba kila nafsi itendayo dhambi ndio inayopaswa kufa, kwamba kila mtu anayetenda dhambi ndo anakufa yeye kama yeye, sio kwamba wewe unachukua dhambi ya mtu mwingine, kama hivyo ambavyo tunasema sisi Wakristo tunaichukua dhambi kutoka kwa Adam na Hawa, na Waromani wanasema hiyo dhambi ndiyo dhambi ya asili. Sasa leo mwalimu, naomba utusaidie, wewe unaizungumziaje dhambi ya asili? Dhambi ya asili ni nini? Inatoka wapi? Ikoje? Labda tunaweza tukapata ufafanuzi zaidi. Je, kweli tunazaliwa na dhambi? Tunazaliwa hatuna dhambi? Tunairithi dhambi kutoka kwa Adam? Haturithi dhambi kutoka kwa Adam? Sawa, karibu mwalimu.
Cha kwanza nashukuru sana. Cha kwanza kama unataka kupata maelezo mengine ni katika ile hotuba niliyoitoa ambayo mtu akitaka kuifuatilia anaweza kuandika dhambi ya asili by Asaf Chibe.
Okay, sawa.
Wakati nazungumzia kuhusu dhambi ya asili. Kiukweli katika Biblia hakuna sehemu ambayo kwa uwazi zaidi imeeleza dhambi ya asili ni kitu gani. Sawa? Lakini kwa wanachuoni na wanatheolojia ambao kwa kusoma vitabu sana na kwa kutafiti tamaa za mwanadamu, maelekeo ya mwanadamu, wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusu dhambi ya asili. Na mimi pia kwa kuendelea kuifafanua dhambi ya asili, naweza nikaeleza kitu cha kwanza katika historia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 imeandikwa hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Sawa? Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wa Mungu, alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Sasa hii mstari wa 28. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sawa sawa? Maana yake nini hapa? Mungu amempa mwanadamu mamlaka ya kutawala. Si kutawala nafsi yake, angalia. Mwanadamu si atawale nafsi yake, bali atawale hivyo viumbe vingine. Tuko pamoja? Na ndio maana uje uangalie dhambi ya asili ilipatikana vipi kwa mfumo wa kusoma sana vitabu, wanachuoni walichobaini. Mwanadamu ambaye ni maskini, hana pesa, hana mali, mara nyingi huwa anafanya kazi kwa bidii ili awe na pesa. Wanadamu ambao wana uhuru wa pesa, wanachokitafuta ni kuwatawala wanadamu wenzao. Ushaona kitu hicho?
Ndio.
Kwa hiyo mtu baada ya kupata pesa, kuna kitu kinaibuka ndani yake, utukufu, anataka heshima.
Okay.
Sawa? Kila kitendo cha kutaka heshima, hataki heshima kwa wanyama, hataki heshima kwa vitu, anataka heshima watu wamheshimu. Sasa hiyo hali ni kama inakuja kuwa kama kiburi. Mwanadamu anataka kuwa juu ya wanadamu wenzake. Sasa ametawala vitu vyote, sasa anataka watawale na wenzake. Tuko pamoja? Sasa hapo ndipo wanachuoni, mfano kama Dr. Martin Luther, ukisoma kuna hichi kitabu kinaitwa kitabu cha Mwafaka.
Katika hichi kitabu cha Mwafaka utaiona hiyo habari ya dhambi ya asili akizungumzia kuhusu nia huru ya mwanadamu, kwamba mwanadamu hajazaliwa na nia huru. Sawa? Mwanadamu amezaliwa na nia iliyotiwa utumwani. Of course katika zama hizo za Martin Luther alikuwa akishindana na mtu mmoja anaitwa Erasmus. Huyu alikuwa mtu wa elimu za kibinadamu, elimu nafsi. Huyu mtu wa elimu nafsi akizungumza namna gani nafsi ya mwanadamu, yani nia ya mwanadamu ni huru. Kwamba huyu alikuwa akitetea kwamba mwanadamu ana uwezo wa kuchagua kufata anachokitaka. Tuko pamoja? Afate anachokitaka. Lakini Martin Luther akasema hapana, kwa sababu dhambi ni kitu hai ndani ya mtu. Ile dhambi ndio inayomtumikisha mtu. Ushaona? Kwa hiyo dhambi inapokuwa inakutumikisha, we hauko huru, bali unafuata ile dhambi inachotaka. Kwa hiyo automatic mwanadamu baada ya Adam na Eva kutenda dhambi, wakawa wameingia utumwa fulani ambao kimwili sio rahisi kuuona, lakini ni kitu cha kiroho. Sasa kwenye swala la dhambi ya asili, Catholic inafundisha vingine, Roman Catholic, Lutheran inafundisha vingine. Kwa sababu hili swala la dhambi ya asili linajadiliwa na madhehebu machache sana, kama ambavyo halijaandikwa katika Biblia. Lakini pia ukisoma, nafikiri unitafutie hapo katika kitabu cha Isaya, ile nia ya Lucifer.
Okay.
Sawa?
Isaya ngapi?
Lucifer nafikiri Lucifer Isaya, Lucifer nitafutie neno Lucifer hapo. Wakati Lucifer alitamani kuwa kama, tamaa ya Lucifer alitaka kuwa kama Mungu. Tuko pamoja? Baada ya Mungu kuwa amemtukuza shetani katika kazi zake, shetani akataka ajitukuze juu ya nafsi ya Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo shetani akataka kujitukuza juu ya nafsi ya Mungu na yeye aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa. Ndicho kitu ambacho Martin Luther alikuja kukiona kwa watu na kusema dhambi ya asili ndiyo hii. Kwa maana dhambi ya asili ni kitu kinachojadiliwa sana kutokana na wanatheolojia kina Ockham katika theolojia ya Roman Catholic. Ndimo humo kuna wanatheolojia wengi kutoka kwa kina Mtakatifu Agostino kuja huku. Lakini katika Biblia hakuna sehemu ambapo hichi kitu kimeandikwa kwa uwazi. Ila tukija katika Biblia ni kitu gani kitu hicho sasa?
Isaya 14:12.
Ndio isome. Isaya 14.
12.
Ndio.
Jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni. Okay, naanzia 11.
Ndio.
Fahari yako imeshushwa hadi kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika.
Ndio.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Rudi juu hapo juu kidogo.
Okay, kama ngapi?
Hapo hapo juu, mstari wa juu.
Mstari wa
Jinsi, sikiliza mstari wa 12. Anasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Sawa? Anasema nawe ulisema moyoni mwako, sikiliza kitu shetani alichosema. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Sawa sawa? Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazi. Tuko pamoja? Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Sawa? Nia ya shetani ilikuwa kuwa kama nani? Kuwa kama Mungu.
Mungu.
Yaani alivyopewa heshima, Mungu alivyomvika mali, akamvika umaarufu, akamvika vipaji. Akasema kupitia vipaji hivi nitapanda juu mpaka alipo nani? Alipo Mungu. Tuko pamoja? Lakini Mungu akamshusha shetani. Tuko pamoja? Mungu akamshusha shetani. Sasa ile dhambi ya asili inapatikana wapi? Ukiangalia katika mifumo ya hema la kukutania la Waisraeli, lile lilikuwa likilenga namna gani Mungu anaishi pamoja na wanadamu. Tuko pamoja? Sasa kwa mujibu wa Biblia, mwanadamu ni nyumba ambayo Mungu ameiumba ili aishi ndani yake. Sawa? Kwa hiyo mwanadamu alipopewa mamlaka ya kutawala vitu, ilitakiwa mwanadamu amtambue Mungu pia. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakati mwanadamu anatawala vitu, inatakiwa akili ya mwanadamu itawaliwe na nani? Na Mungu.
Na ndio maana hakuna mwanadamu aliye mwenye haki kwa nafsi yake mwenyewe. Sawa? Badala yake mwanadamu anapaswa atawaliwe na Mungu, na mwanadamu ili aweze kutawala vitu vizuri lazima atawaliwe na Mungu, na Mungu atawale, yani mwanadamu atawaliwe na Mungu wakati mwanadamu anatawala vitu. Tuko pamoja? Na ndipo mahali fulani Mfalme Daudi pia akaandika, akasema katika siku zake za kuishi aliona kwamba ili mtawala yeyote duniani aweze kutawala kwa haki, lazima atawale akiwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alituumba sisi wanadamu kuwa kama nyumba yake, sawa sawa, ili akae ndani yetu. Sasa mwanadamu ambaye dhambi ya asili inatendwa ni wakati gani? Nilikwambia kuwa katika ile matoleo ya ile sadaka ya Azazeli au mbuzi wa Azazeli katika sura ya 16 ya kitabu cha Walawi, inamaanisha kwamba ndani ya wanadamu ambao hakuna Mungu kuna pepo au jini linaloishi ndani yao linalowapa ukame. Sawa? Lile jini hata kama mtu ana mali hahisi kutosheka na zile mali.
Okay.
Wakati yani hata na ndio maana mwanadamu maskini sio yule asiye na pesa, ni yule ambaye hana Mungu ndani yake. Sasa dhambi ya asili ni kutokuwa na Mungu, yani ni mwanadamu kutokuwa na Mungu ndani yake.
Mwalimu, hii habari ya kwamba mwanadamu ambaye hana Mungu kuna pepo linakuwa linaishi ndani yake, wewe unaitoa wapi?
Hii habari ya mwanadamu kutokuwa na Mungu, kuna pepo linakuwa linaishi ndani yake, tunaipata katika hichi kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16.
Okay.
Anapozungumza kwa habari ya sadaka wa aina mbili.
Okay.
Anapozungumza kwa sadaka wa aina mbili, anazungumza sadaka kwa ajili ya Bwana na sadaka kwa ajili ya Azazeli. Sawa sawa? Sadaka kwa ajili ya Bwana, huyu angetolewa kuwa chakula kwa ajili ya Walawi.
Okay.
Na harufu yake ingeteketezwa mbele za Mungu kuleta harufu nzuri kwa Mungu. Sawa, lakini yule mbuzi wa Azazeli hangekufa. Kama ambavyo watu wengi walivyo wenye dhambi, Mungu hatawaua, lakini dhambi zao ndizo zitakazowaua. Nafikiri ni kitabu cha Amos, Mungu anaahidi kwamba analeta njaa, si njaa ya chakula.
Okay.
Sawa sawa, ni njaa ya kukosa neno la nani? Neno la Mungu.
Okay.
Yaani mtu kwa kuvitamani vitu bila Mungu, na mwisho wa maisha Mungu ataweka kila kusudi la mwanadamu ndani yake. Uone vile vitu namna gani visivyoweza kukufaidi chochote. Kwa hiyo kila kitendo cha kuona kwamba nina mali, nina kila kitu lakini havinisaidii chochote, ndipo kuna umaskini unazaliwa ndani ya mtu. Mtu anatamani sasa neno la Mungu liko wapi? Kwa sababu utoshelevu upo katika Mungu. Hiyo habari ya kusema kuna jini anakuwa anakaa ndani yake, ndicho hapa tunapozungumzia hii dhambi ya asili. Tuko pamoja? Hii dhambi ya asili ni kutokuwa na Mungu ndani yako. Na ndio maana haya matatizo tulionao, huu umaskini tulionao, njaa, hali ya kutoelewana kwa watu tulionayo, ni kitendo cha kutokuwa na Mungu kati yetu. Yaani mfano mtu anaumwa maradhi kiasi kwamba nafsi yake ina hofu. Mtu mwenye Mungu hata kama anaumwa ana matumaini. Lakini mtu ambaye hana Mungu akipatwa na matatizo huwa amekata tamaa kabisa. Tuko pamoja? Sasa dhambi ya asili inakuja kuonekana wapi? Ni ile hali mwanadamu asiye na Mungu, maono yake humpa kiburi. Anapokuwa anafanikiwa katika mambo yake, hujiwekea malengo ya kujenga jina. Sawa? Ajenge jina ajulikane kati ya watu. Sawa? Kwa hiyo shetani wakati anakuja kumshawishi Adam ili atende dhambi, alimwambia sivyo, hii sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo anasema sivyo ilivyo, badala yake utakapokula tunda hili, Bwana Mungu anajua kwamba utakapokula tunda hili utakuwa kama yeye. Yaani utakuwa kama yeye. Na shetani, kumbuke, nia yake ilikuwa ya kuwa kama nani? Kama Mungu.
Kama Mungu.
Kwa hiyo dhambi ambayo mwanadamu aliitenda ni ipi? Ni ya kumuondoa Mungu ndani yake ili yeye awe ndiye nani?
Mungu.
Kwa hiyo dhambi ambayo mwanadamu aliitenda, aliondoa heshima ya Mungu, alikiondoa cheo cha Mungu ndani yake ili akaye yeye. Ndicho ambacho watu wengi wanakikosea katika maisha. Wanataka wanapotafuta mali, baada ya mali zile mali ziwafanye wawe na majina, wajulikane wao, sio Mungu. Na ndio maana mtu anaposifiwa kwa mambo mazuri anayotenda, sawa sawa, mtu anaposifiwa kwa mambo mazuri anayotenda, hajui kuwa tayari yule ni shetani. Na ndio maana hata Muhammad alizungumza kwamba kumsifu mtu hadharani ni kama kumtukana.
Okay.
Unapomsifu mtu, kuna hali fulani unaiinua ndani yake ya kujiona yeye ni bora kuliko watu.
Wengine.
Kwa hiyo dhambi ya asili ni kitu kinachokuja kwa uzuri kwa watu. Sawa sawa. Dhambi ya asili ni ile hali ya mtu kutaka yani aonekane yeye. Na ndio maana katika habari za kuhubiri tunahubiri utukufu wa Mungu peke yake. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu alimvunjia heshima Mungu, sasa Mungu anatafuta heshima yake. Na Mungu anapodai haki yake lazima wanadamu wote, na ndio maana nikakwambia katika zile amri za Mungu, Mungu amekaa juu ya zile amri, huku wanadamu wote wanapimwa, wapo chini ya nyayo za miguu ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Zaburi ya 110 nasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi katika mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako chini ya nini? Ya miguu yako. Kwa hiyo wanadamu watawekwa chini ya miguu ya Mungu kama vile unavyoona Mungu amekaa juu ya nini? Ya lile sanduku. Waovu wote Mungu atawaweka chini ya nyayo zake. Sasa katika dhambi hii ya asili ni ubinafsi. Tuko pamoja?
Okay.
Ubinafsi unakuwa ndani ya watu. Mtu angalia, mfano mtu hata kama akipiga picha na watu wengi, wale watu katokea wametokea vibaya, yeye ametoka vizuri, hata ona shida kuiposti ile picha.
Hiyo ni dhambi ya asili. Ubinafsi.
Yani kwamba ni ubinafsi, anapenda aonekane yeye kuwa ni mzuri.
Okay.
Sawa sawa. Mtu hata katika kundi la watu anapenda ajulikane yeye kuwa either ndiye mwongeaji mzuri au ndiye mwenye akili. Na dhambi ya asili imestawishwa vipi katika mambo ya dunia? Hata shuleni wanatupanga kwa namba, wa kwanza ni fulani, maanake mwenye akili kuliko wote ni nani?
Ni huyo wa kwanza.
Ni huyo wa kwanza. Kwa hiyo hicho kitu kimeendelea kwa wanadamu kwamba mwanadamu amezaliwa na tamaa ya kupenda makuu. Sawa?
Okay.
Mwanadamu anapenda aonekane yeye. Nafikiri katika kitabu hichi cha theolojia Martin Luther, wakati anaelezea theolojia yake kwa Mungu, aliweza kuelezea kitu hicho. Wakati anaelezea kitu hicho, Martin Luther alikuwa akizungumzia pia kuhusu nia huru ya mwanadamu. Na yeye alipozungumza kwamba mwanadamu amezaliwa na nia iliyotiwa utumwani. Mwanadamu kwa sababu amezaliwa na nia iliyotiwa utumwani, anachotamani, ana tamaa mbaya. Hiyo tamaa mbaya si kwamba kwa nje inaonekana kuwa ni mbaya. Tuko pamoja? Haionekani kuwa ni mbaya kwa sababu anatenda mambo mazuri. Lakini ubaya unakuja wapi? Anapotenda yale mambo mazuri anataka aonekane yeye. Na ndio maana katika habari ya Ukristo tunahubiri kwamba Mkristo hahesabiwi haki kwa sheria, badala yake Mkristo anahesabiwa haki kwa njia ya Kristo mwenyewe. Maana yake nini? Yule mtu anayeonekana kuwa anatenda matendo mema, kuna hali fulani ya kujiinua ndani yake inatokea. Sawa sawa? Kwa hiyo dhambi ya asili haikuandikwa moja kwa moja katika Biblia, lakini inaonesha kile kinachoishi ndani ya mtu. Sawa sawa? Sasa ndipo katika kitabu hichi cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 anaelezea kuwa namna gani miili yetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Miili yetu ni makazi ya Mungu. Kwa hiyo kinachopaswa kufanya kazi ndani yetu ni Mungu, na lengo linalopaswa kuishi ndani yetu ni nani? Ni Mungu. Dhambi ya asili inakuja kwamba kila mwanadamu anazaliwa hana Mungu, ndiyo maana inaitwa dhambi ya nini?
Ya asili.
Hapa sijui unanielewa vizuri.
Kila mwanadamu anazaliwa akiwa hana Mungu.
Hana Mungu.
Okay.
Na ndiyo maana hata suala la mtu kuamini linakuja baadaye, yani akishakuwa mtu mzima
Okay.
ndipo anaamini anapofundishwa. Of course hata hali ya kuzaliwa, kile kitendo cha mtu kuzaliwa hajui chochote. Sio kusudi la Mungu mtu azaliwe hajui chochote.
Okay.
Yaani ile hali ya mtoto anapozaliwa, angalia mtoto anapozaliwa hata kuongea hajui. Anafundishwa na hali ya mazingira. Tuko pamoja? Ile ndiyo hali ambayo inathibitisha ndiyo dhambi ya nini? Ya asili. Kila mtu anazaliwa katika ujinga. Mambo yote anakuja kuyapata baada ya kuwa anaishi. Kwa hiyo mtu anazaliwa ni kitu kitupu kabisa, ubongo wake hauna kitu chochote. Kwa hiyo wanadamu ndipo wanaanza kuzalisha vitu ndani yake. Lakini yeye mwenyewe anapokuwa mtu mzima kwa kujifunza ndipo anaweza kugundua nini ukweli. Ndipo Yesu Kristo bado yupo nje. Kabla wewe hujaamini Yesu Kristo yupo nje. Lakini wewe uliumbwa ili uwe nyumba ya nani? Ya Mungu. Ndio maana muundo wa lile hekalu la Yerusalem na ile hema iliyojengwa na Musa, ile hema iliyojengwa na Musa inaonesha kwamba Ndani ya ile hema anaishi Mungu, na ndani ya ile hema kuhani mkuu ndiye anayetumika mle ndani. Ikimaanisha nini? Mwanadamu. Sawa sawa? Mwanadamu ndiyo lile hekalu. Ndani ya moyo wake lazima awepo Mungu, lakini ndani ya mwanadamu lazima neno la Mungu liwepo, ambaye ndiye Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Na ndiyo maana hapa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anaandika ifuatavyo: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Wakati Paulo anaandika hivi, anawapa fikra ya ile huduma iliyokuwa inafanywa hekaluni, kwamba kumbe lile hekalu la Yerusalem, tuko pamoja, na zile huduma zilizokuwa zinafanywa katika hekalu la Yerusalem zilikuwa zikimlenga mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu alikusudiwa kuwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Ndipo anaendelea kusema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Na ndio maana Yesu Kristo akawaambia Wayahudi kwamba ili hekalu nitalivunja kwa muda wa siku moja na kulisimamisha kwa siku ngapi? 3. Wao wakafikiri lile hekalu aliyokuwa anazungumzia ndilo lile lililojengwa kwa mawe pale Yerusalem. Lakini maandiko yanasema alikuwa akizungumza juu ya nafsi yake yeye mwenyewe. Hilo hekalu ni akina nani? Ndiyo kule kuuvunja ule mwili. Manake na sasa sisi tunarithi ile hali ya Kristo. Kwa hiyo hekalu la Mungu ndio sisi wenyewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo dhambi ya asili ni kule kutokuwa na Mungu ndani yetu. Pale ndiyo chanzo cha dhambi zote, na ile hali ya kuzaliwa bila Mungu imeitwa kwa lugha nyingine ujinga. Mtu kuto kujua ukweli wote wa kile alicho, yani kutolijua kusudi lake. Sasa mtu ambaye katika moyo wake hajui kuwa yeye ni makazi ya Mungu, huwa ndani yake ameingia shetani ndani yake, ndio kile nilichosema jini au pepo. Tuko pamoja? Ambapo wakati mtu anatafuta mali ili zimpe uhuru, hata anapozipata hapate uhuru. Ushaona? Anazidi kutamani zaidi, si ndio? Hiyo inaeleweka vizuri? Kwa hiyo anapozidi kutamani zaidi, nini kinachomuongoza ni kwamba dunia haiwezi kumpa mtu kutosheka. Badala yake Mungu ndiye anayeweza kumpa kutosheka. Kwa hiyo dhambi ya asili ni kule kutokuwa na Mungu ndani yetu. Kwa hiyo Mungu alituumba ili sisi tuwe makao yake. Sawa sawa? Kwa hiyo hata katika hiyo Wakorinto sura ya 6 mstari wa 19 anazungumza, au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Akimaanisha kwamba bado wanadamu sisi si mali yetu wenyewe. Kwa hiyo ile dhambi ya asili ni kule kutokuwa na Mungu ambako kila mwanadamu anazaliwa nako. Kwa hiyo hata wewe simulizi, ili uweze kuwa na imani kwa Mungu lazima uwe umefundishwa
Okay, ndio.
na lazima uamini. Unaamini nini? Unaamini kwamba nafsi yako wewe mwenyewe kama nafsi yako haiwezi kuzalisha chochote. Kwa hiyo ndipo unamkaribisha Mungu ndani yako. Ndio maana Yesu Kristo anasema, tazama nasimama mlangoni nafanyeje? Nabisha. Je, unaisikia sauti yangu huku? Unikaribishe ndani yako. Manake wale watu ambao wanagundua kwamba wanaishi peke yao, na katika kuishi peke yao hakuna wanachozalisha isipokuwa kukata tamaa. Hakuna wanachozalisha isipokuwa kukata tamaa. Wale watu ndipo wanamkaribisha Yesu ndani yao afanye makazi ndani yake. Kwa hiyo dhambi ya asili inaondolewa tu na neno la Mungu ndani ya mtu, na kile kitendo cha Mungu kupewa cheo chake ndani yake. Na ndio maana watu wanaomcha Mungu wanaitwa ni watu ambao ndani yao Mungu anaishi. Katika Zaburi mojawapo anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani?
Mungu.
Ehe. Kwa hiyo huyo amekuwa mpumbavu, na mpumbavu ni mtu ambaye, mpumbavu ni tofauti na mjinga. Mpumbavu ni mtu ambaye sometime anafanya vitu kwa makusudi. Mjinga ni mtu ambaye asiyejua. Tuko pamoja? Lakini mpumbavu ni mtu mwenye dharau. Anaweza kukudharau hata kama unachoongea ni kweli, lakini kwa sababu yeye anataka ajulikane yeye. Na hata katika ndoto za Lucifer alitaka awe yeye afike juu, lakini akashushwa. Na ndio maana watu wote ambao wanataka kujenga majina yao, mwisho wa siku watashushwa, kwa sababu wanataka kuinuka kama nani? Lucifer. Kwa hiyo dhana ya dhambi ya asili imetokea hapo katika mkusanyo wa masomo ya kibiblia. Ndipo watu wakagundua kwamba dhambi ya asili ni ule ubinafsi.
Ile hali ya mtu kuzaliwa hana Mungu ndani yake. Kwa sababu mtu anayezaliwa hana Mungu ndani yake, itatokana wale wazazi ambao wanampokea ndio watakaoamua wamlishe chakula gani. Na ndio maana mtu anayezaliwa kwenye familia ya Kikristo mara anajikuta ni Mkristo, anayezaliwa kwenye familia za Kiislamu anajikuta ni Muislamu, kwa sababu wale wanaomzaa wanamwandaa kuwa katika mazingira hayo. Lakini baadaye mtu anapokuwa mtu mzima akawa huru, ndipo ye mwenyewe anakuwa na ukiri binafsi wa imani yake kuhusu elimu ambayo anakuwa amefanyeje, ameipata. Kwa hiyo dhambi ya asili ni ile hali ya mwanadamu kutaka kuwa juu ya kila kitu, kwamba baada ya wewe Mungu kukupa utawale vitu, sasa unataka kuwatawala mpaka watu, na baada ya kuwatawala watu unataka wakusifu wewe.
Umwache Mungu.
Yaani ni kwamba ni hali tu ya dhambi, kwamba kile kinachokaa ndani yako hakikupi wewe kujitambua. Na ndio maana ukiangalia mifumo mingi ya elimu za dunia hazimpi mwanadamu kujitambua alivyo mnyonge. Badala yake zinazidi kumjenga awe mtu wa heshima. Atapewa talent, atafundishwa taaluma ambazo kwa taaluma zile ataheshimika. Sawa? Lakini inapokuja kwa upande wa neno la Mungu, angalia watu wote walibobea katika elimu za kidunia, inapokuja katika swala la Mungu hajui chochote. Kwa hiyo heshima ya profesa inaishia pale anapokuwa hai. Lakini heshima ya mtu ambaye amempa Mungu cheo chake ndiyo ile sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania inaposifu wazee wa imani. Kama umewahi kuisoma. Wao kwa mbali waliiona ahadi ya Mungu wakaishikilia. Tuko pamoja? Kwa hiyo dhambi ya asili inatokana na ujinga ambao wanadamu tunazaliwa ndani yake. Ni kama gereza la wanadamu. Kila mwanadamu kile kitendo cha kuzaliwa hajui chochote. Na ndio maana wengi watapotea kwa sababu yani kitendo cha sisi kuzaliwa hatujui chochote. Na dunia ni makao ya shetani. Hivyo vitendo viwili vinafanya watu wengi kupotea. Kwa sababu dhambi ya asili ni kitu ambacho mtu aliyeko ndani yake kinampa heshima, kinampa umaarufu. Mtu atajulikana, mtu ataulizwa kuhusu matendo yake mema. Ushaona? Kwa hiyo hali hiyo pia ni, yani ukiangalia kitendo cha mwanadamu kuwa anaitaka heshima, mwanadamu anataka kusemwa katika mazuri, hiyo ndio hali itakayoonyesha wanadamu kufanya kupotea sana.
Sasa kama hilo linajulikana, mbona tunaona viongozi wa leo wa makanisa hata waumini wao wanawasifu wao. Ukienda kwa mchungaji fulani bwana anaponya sana, ukienda kwa mchungaji fulani huyu ana upako, ukienda kwa mchungaji fulani huyu anafanya nini. Yaani hata makanisa kabisa yanakuwa ya umaarufu, sio kwa sababu ya Mungu, ila kwa sababu ya yule kiongozi wa yule dini aliyopo pale, labda yule mchungaji au yule nabii au vyovyote wanavyojiita, au labda mtume fulani ambaye yupo kwenye hilo kanisa, wao ndio wanakuwa maarufu. Yaani wao tuseme hata wale waumini wao wanawaamini wao kuliko Mungu.
Wale watu dhambi ya asili imewatumia hivi. Wale watu ni kama wanaoimiliki nguvu ya Mungu.
Ndio wanavyofanya.
Kwa hiyo nguvu ya Mungu haiwamiliki.
Okay.
Na wao wengi hawajui. Kwa sababu shetani ili wewe, yani shetani asingeshinda kama kitu cha kwanza anachoanza shetani ukifanya, anamfanya mtu kuwa kipofu. Kwa hiyo shetani ili wewe akutumikishe katika misheni zake za kumkufuru Mungu, anakufanya wewe kuwa kipofu. Wengi wao wanatumikishwa hawajui. Kwa sababu katika Biblia tunatakiwa kumtumikia Mungu, kumtukuza Mungu. Kwa nini nitukuzwe mimi? Lakini inapotokea sasa mimi nguvu ya Mungu naimiliki, pata Mungu popote isipokuwa kwangu. Kwa hiyo mimi pia Mungu ananitegemea, ili Mungu ajulikane ananitegemea mimi. Sivyo ilivyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo dhambi ya ni yani ile hali ya wewe sometimes mfano na karama, sawa? Lakini kabla hatujamjua Mungu, zile karama huwa zipo kwa ajili ya kututosheleza sisi. Nijulikane labda kama ni mcheza mpira ninacheza vizuri, huyu mtu yuko vizuri, hapo nasifiwa mimi.
Okay.
Lakini Kristo wakati anawafundisha kwamba aliwaambia salini hivi, mwisho kula anasema kwa kuwa nguvu ni zako, utukufu na heshima ni vyako. So, sometimes Mungu anapotutumia kuna hatari kubwa. Mtu anapokuwa anatumiwa sana na Mungu, kuna hatari kubwa ya mtu huyo kupotea kwa sababu ya sifa.
Kajisawa kaona yeye sasa ndo amefanya.
Ehe, akajipotea akajisahau kwa sababu sifa anazofanyaje anazopewa. Hayo yote ni ile dhambi ya asili ambayo haimpi Mungu cheo chake ndani yake. Na ndio maana katika kuhubiri tulipaswa kuihubiri nguvu ya Mungu ikae ndani ya watu. Maana yake nini? Wewe ambacho wewe unapaswa kunijua mimi ni kwamba aliyenihubiria ni fulani. Kumbe furaha yako unamfurahia Mungu aliyehubiriwa na fulani basi. Lakini kiwa kila siku itatakiwa kama una shida unitafute mimi, maana yake mimi sijakuandaa wewe kuwa kitu cha Mungu, bali yake nimekuandaa wewe kuwa kitu changu ambacho mimi ndiye mtu wa Mungu, wewe ni mtu ninayekumiliki.
Ndio.
Kwa mtu wa Mungu anatakiwa kujisaidia kutokana na Mungu aliyeko ndani yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, labda cha kumalizia juu ya hili la dhambi ya asili, kwa sababu sisi tu ndivyo tunajuaga hivyo.
Dhambi ya
Adamu labda walikula tunda likasababisha mpaka kizazi hicho, kwa sababu kuna hata ule mstari kwenye nini hivi, ni kitabu gani hicho?
ndio.
Ni sijui ni mstari gani, lakini inahusiana na kwamba mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nafikiri pale anapotoa zile amri, mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, huwapatiliza dhambi maovu ya baba zao mpaka kizazi cha 4.
Wana maovu ya baba
Kwamba labda dhambi ya asili tulikuwa tunailisi kwa staili hiyo.
ilikuwa kwenye yaani dhambi ya ulisi. Angalia mwanadamu aliponuia ndani yake, baba zetu Adam na Eva,
Ndio.
Mungu alipowaumba katika ukamilifu. Sawa? Naweza kutolea mfano huu.
Ndio.
Kitu Mungu alichokusudia kwa mwanadamu ni kama hichi. Mwanaume mwenye kujitambua anapomuoa mwanamke, hamfanyi yule mwanamke kuwa asiyejimudu, anamfanya yule mwanamke kuwa anayejiweza.
Okay. Okay.
Anapomwezesha yule mwanamke, huyo mwanaume anachotegemea kwa yule mwanamke ni kwamba nitaheshimiwa.
Okay.
Huyu mwanamke, yani Mungu alipotuumba kwenye dunia, alitupa kila kitu ambacho tunakihitaji katika maisha yetu. Lakini anachotaka tumjue katika vitu hivyo. Kwa hiyo mwanaume mwenye akili anamwezesha mke wake kwa vitu vingi na kazi zake binafsi. Ila huyo mwanamke katika akili yake lazima amheshimu nani? Mume wake. Na hapo ndipo wanawake wapumbavu wameporomoka. Baada ya kuona wana pesa zao, wana miradi yao, hutaka wawamiliki waume zao, kama ambavyo hata Wakristo wengine wanamiliki Mungu.
Baada ya kuona wamefanikiwa, naona kama sasa Mungu kama namlipa hivi.
Ehe. Kwa hiyo wanapeleka pesa kwamba nampa Mungu hela, ushaona?
Nalipa fadhila kwa Mungu.
Lakini mwanaume mwenye upendo kwa mke wake anataka waheshimiane. Yaani yule mwanamke atambue kwamba mimi hata siku moja sitawahi kuwa mwanaume.
Okay.
Na ili mimi nikamilike lazima niwe na huyu mwanaume. Na ingawa nina kila kitu, lakini huyu hapatikani katika hivi vitu. Mimi kwa hiyo ni lazima nimnyenyekee huyu hapa.
Okay.
Kwa hiyo hata Mungu akatuumba akatupa kila kitu, lakini anataka tumtambue katika akili zetu. Tusiishi bila kumjua yeye. Na ndio maana amesema sisi ni nyumba ya nani? Ni hekalu la Mungu.
Roho Mtakatifu. Okay.
Kwa hiyo lazima tunavyoishi ndani yetu au anaishi nani? Mungu. Na ndio maana kama ndani yetu kuna Mungu anayeishi, hakuna dhambi inayoishi ndani yetu, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya usafi huo ndani yetu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kinachotakiwa kuishi ndani, kwa hiyo kinachofanya watu kutenda dhambi ni dhambi inayokaa ndani yao badala ya Mungu.
Okay.
Na ndio maana watu wanaoitumikia dhambi hakuna namna wanaweza kutenda haki, kwa sababu lazima waitumikie dhambi inayokaa ndani yao hata katika matendo mema. Lakini mtu ambaye Mungu anakaa ndani yake ndiye yule ambaye katika mwenendo wake ataonesha nguvu ya Mungu hata katika lugha zake na vitendo vyake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili swala la watu wengi kuwa wanaigawa nguvu ya Mungu kwa watu ni kwamba wanatumiwa, aidha wengine wanajua, wengine hawajui. Yeah.
Sawa, labda kama una cha kumalizia tumalize tu.
Nafikiri tunaweza tu kumaliza, lakini tunaweza kusema kwamba mwanadamu atambue kwamba ana nafasi pekee ya kuyajua mambo asiyoyajua ni elimu. Yaani mlango pekee uliobakia wa wewe simulizi kuyajua yale usiyoyajua ni katika kujifunza.
Sawa sawa.
Na ili wewe ujifunze kitu cha kweli lazima uwe huru katika roho yako.
Sawa.
Mungu amekusudia tuulize swali lolote kwake, kwa sababu yeye ni Mungu, atatujibu.
Kwa hiyo kama tutaasi ni sisi, kama tutamfuata ni sisi. Kwa hiyo lakini tutambue kwamba kama ndani yetu haishi Mungu, anaishi shetani.
Sawa.
Kwa sababu ndani yetu kipo kiti cha enzi. Je, hicho kiti cha enzi ndani yako amekikalia nani? Nani anayeishi ndani yako? Sawa sawa?
Sawa.
Au hapo kuna cha kuuliza?
Hapana.
Basi nafikiri kwa hapo watakaosikiliza, watakaouliza maswali pia wote wanakaribishwa.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.